Inaweza kuona mawazo ya mtu na ikampeleka mahakamani. Serikali ambayo tembo yuko chumbani hawamuoni, wanajifanya wanaona mbu walioko chumbani. Ukishindwa kumuona tembo chumbani, huwezi kuwa na macho ya kuona mbu walioko chumbani. Serikali za namna hii zinagawanya wananchi wake. Na mimi nasema kama kiongozi wa chama cha siasa, na natamani sana kuwe na mapolisi humu ndani, na kama hakuna mapolisi humu ndani, kuna wale wa kujipendekeza. Najua wako wa kujichotea na karai tu humu ndani, sio? Naomba mrekodi muwapelekee. Ni hivi, serikali zinazofanya mambo ya kibaguzi dhidi ya raia wao kwa sababu za kisiasa, kidini au kikabila, serikali hizo zinachochea machafuko. Vyama vya siasa kama Chadema na vingine vyote. Mkutano wa hadhara niseme mimi nataka kuvunja sheria, polisi wakinikamata wakinipeleka mahakamani, mahakama ya kisheria itawaambia subirini avunje hiyo sheria, halafu mleteni hapa, atakuwa amefanya kosa. Sikiliza makamanda, kisheria kosa ni kosa mpaka liwe limetendeka. Haiwezekani ukahesabiwa kosa kwa kitu ambacho hujatenda na hiyo sheria hujaivunja. Yaani siwezi kukaa hapa hata kama nimesoma na digrii 30 nikasema we kaka uliokaa hapo navyokuona nadhani unataka kumpiga yule mama pale. Kwa nikataka nikupeleke mahakamani na nikaalika mahakama ikuhukumu, kwa sababu mimi nafikiria wewe ulivyokaa unataka kumpiga yule mama, una mawazo ya kumpiga yule mama. Haiwezekani. Lakini mwenyekiti wetu leo anateseka gerezani, ni mwezi wa 5, kwa kitu ambacho polisi wanasema wanasikia, walivyoambiwa, wanavyofikiria. Sasa sikiliza, si tumesema na mwenyekiti wetu amesema na wamesema waliyetangulia. Mwenyekiti anachosema hajali atakaa ndani miaka mingapi, yuko tayari kukaa miaka 10, miaka 30, miaka 50. Lakini cha maana kuliko vyote, sisi tuliobaki nje ambao tunakaa na familia zetu, tunalala kwenye vitanda vyetu wakati yeye analala kwenye kilango cha magereza, tuhakikishe tumejenga chama ambacho utawala wa CCM utakuwa mwisho mwaka 2025. Na mimi niwahakikishie, mimi ni katibu mkuu wa bara, Salum Mwalimu ni katibu mkuu wa Zanzibar, Mnyika ni katibu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa upande wa bara kwenye kanda 8, kazi ya kujenga chama itafanyika iwe usiku iwe mchana, linawaka inanyesha, wanalia wanacheka. Na kama kiongozi ukiona umechoka, usichoke ukaenda kulala na cheo chetu nyumbani kwako. Wakabidhi wenzako cheo chetu ukapumzike, wenzako waendelee.